Mwaka mmoja na nusu tangu serikali ya Kenya Kwanza kuingia uongozini. Je, ni waziri yupi ambaye anafanya kazi nzuri katika wizara yake? Tupate maoni ya wananchi.
Leo kwenye makala yetu ya Sauti ya Wananchi tunauliza Wakenya, ni waziri yupi ambaye kufikia sasa anafanya kazi nzuri katika wizara yake? Tupate kauli ya wananchi.
Kwa cabinet ya Dr. William Ruto, waziri yenye naweza peana credit kwake kulingana na vile anafanya kazi na anajituma na anaenda kwa ground ni Professor Kindiki. Yeah, amejaribu ku fight bandits and so far si mtu mwenye anakaa kwa ofisi, anaenda mpaka kwa mashinani, unakuta kama kuna mahali kuna janga yako hapo.
Upande education at least tuko a bit favored, sababu sahii mtu haoni hata watoto wakirandaranda huku, kwa sababu education at least imekuwa considered. Kama sahii kulingana na hii it's a free food in school. Kitambo tulikuwa tunalipa 50 bob per lunch, sahii tunalipa 5 shillings.
Naona waziri mwenye anafanya kazi saa hizi ni Ababu Namwamba, kwa sababu saa hizi sports at least tunaweza ona kitu, lakini hao wengine kama Linturi nafaa aende nyumbani.
Waziri wa education kidogo communication is there. Walimu wanakuwa updated what they need to do when kuna calamities, wana receive circulars, actually what they are supposed to do on time, and then how they can handle different situations wanapata, because I'm also a board member in school.
Waziri tunapenda ni Machogu, anasema na kutenda. Akikuja kwa, ukimpigia simu, akipigiwa simu akuje kwa shule, huwa anatembea na anakuja anaangalia shule venye iko.
Mimi naona ni waziri wa sports Ababu Namwamba. Ukiangalia saizi katika nchi yetu kimchezo kuna vile imeanza kuimarika. Ukiangalia kama saizi timu ya taifa imeenda kucheza huko Malawi, but kwa sababu hatukuwa na viwanja, lakini saizi vile tunaongea kuna mikakati imewekwa ya kuimarisha viwanja. Viwanja kama tatu nne hivi zinaenda kutengenezwa.
Kulingana na mimi, waziri mwenye amejaribu tu kazi, although si vile tulikuwa tuna expect, ni Linturi, ni huyu wa security. Juu huyu at least kazi yake anajaribu kidogo, unaweza feel ka different kidogo. Kwa hizo sehemu kuna bandits, at least watoto wanaweza enda shule. Although hajafikia kiwango inatakikana, but yeye tu ndio naona amejaribu kidogo.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, wengi wao wakiwa na maoni tofauti kuhusiana na waziri ambaye anafanya kazi nzuri. Kumbuka, maoni yako ni muhimu kwetu. Shamila Baraza, Look Up TV, Nairobi.